Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo, twende tukatende haki ya Watanzania kwenye ardhi. Mheshimiwa Spika, naomba nimnukuu. Mheshimiwa Rais alituelekeza, simamieni haki za watu kwenye ardhi, ndiyo msingi wa kila kitu. Ardhi ndiyo utajiri wa wananchi na kila kitu ni ardhi. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, jambo la haki ni jambo la Mwenyezi Mungu. Maandiko matakatifu toka kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 3, neno la Mungu linatueleza, Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mwokoeni mkononi mwa mdhulumu yeye aliyeibiwa. Mheshimiwa Spika, kitabu cha Isaya mlango wa 32 mstari wa 17 kinasema, matunda ya haki yatakuwa amani na matokeo ya haki yatakuwa utulivu na matumaini milele. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwenda kuwatendea Watanzania haki yanalenga kuingiza matumaini kwenye mioyo ya Watanzania, yanalenga kudumisha amani na utulivu kwenye taifa letu, hasa kwenye rasilimali hii muhimu ya haki. Mheshimiwa Spika, kila siku asubuhi tukiingia hapa bungeni tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye dua lile yako maneno yanasema, Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Mheshimiwa Spika, swala la haki ni swala la kimungu na serikali inapaswa kusimamia haki za watu na bunge hili linapaswa kusimamia haki za watu. Mheshimiwa Spika, niwapongeze waheshimiwa wabunge wote waliochangia. Wote mmezungumza haki ya wananchi wenu, haki za mipaka, haki za vijiji, haki za wakulima, haki za wafugaji, haki za mijini. Na Mheshimiwa Spika, nikuahidi katika kipindi chote nitachotumika kwenye wizara hii nitasimamia haki bila kumwonea mtu yoyote, na tutafanya hivyo kwa maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu ambaye si tu tutaishi hapa duniani, lakini mbele za haki tutaenda kukuta hesabu yetu. Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu katiba na inaheshimu mahakama. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hii, bunge hili la kwako na mahakama, kote kuna binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika. Hata mimi waziri wa ardhi, kuna wakati nitafanya maamuzi, mtu mwingine ana haki ya kuyaangalia akasema maamuzi haya Mheshimiwa Waziri hayakuwa sahihi. Mheshimiwa Spika, mahakama yetu inafanya kazi nzuri sana sana. Pale Kariakoo, mtaa wa Kongo, kuna kesi maarufu ya familia ya Pazi imekwisha na wamepata haki yao na mliona tumeenda kuwakabidhi jengo lao. Lakini kesi ile imechukua miaka 26. Miaka 26 familia ile inapambana kupata haki yake ambayo hata waheshimiwa wabunge hapa ambao hawajasoma sheria ukiwaonyesha shauri lile watakwambia haki yao wangeiona miaka 26 iliyopita. Mheshimiwa Spika, wewe ni daktari wa sheria. Civil Procedure Code inatuelekeza kwenye Order 43 Rule namba 2 kwamba maombi yote mahakamani yatawasilishwa kwa chamber summons na affidavit. Haya hapa Mheshimiwa mbunge msimamisha kuandikia chamber summons na affidavit. Hivi ile familia Mwananyamala mlioiona kwenye kipindi cha Maimartha cha ICU, kuna mtu pale wa kuandika chamber summons na affidavit? Inabidi atafute wakili. Na Mheshimiwa Spika, mawakili nao ni binadamu. Wako mawakili wenzetu wengi waadilifu wanaofanya kazi nzuri ya kutetea wateja wao, lakini wako mawakili wanaoingiza wateja wao kwenye matatizo na kukosa haki zao. Mheshimiwa Spika, there is a legal maxim inasema those who come into just should come with clean hands. Leo Mheshimiwa Kanyasu amesema hapa, Sheria inataka watu wanaokwenda mahakamani kutafuta haki waende na mikono misafi, lakini wako matapeli wanaogushi nyaraka, wanafungua mashauri. Amesema hapa Mheshimiwa Kanyasu, yuko mtu anachukua ramani ya kugushi anapeleka mahakamani na anaipelekea mahakama hii inayotenda haki impe haki kwa kutegemea nyaraka zile ambazo sio sahihi, na yule mwananchi mnyonge anaenda kumpora haki yake hana taarifa kuna kesi, hana uwezo wa kujitetea. Mheshimiwa Spika, tutasimamia haki za wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, Civil Procedure Code Order 37 inaelezea vigezo vya kutoa interlocutory orders na inaelezea vizuri kabisa. Waheshimiwa Bunge wanapata fursa ya kwenda kusoma, lakini tumeona watu wenye nguvu wanaenda na ile interlocutory orders ina sababu zake kubwa, kupunguza hasara, mtu asivunjiwe nyumba, mnada usifanyike, na imesema pale kwamba serikali haitozuiwa kutekeleza majukumu yake. Lakini watu wenye nguvu, wenye ufundi wa kisheria, wakati mwingine wanakwenda mahakamani kuzuia haki ya mwananchi mwenye nyaraka halali kabisa za umiliki wa ardhi ili asipate haki yake. Mheshimiwa Spika, tutasimamia haki. Mheshimiwa Spika, kuna kesi moja imefanyika pale Dar es Salaam. Yuko tapeli mmoja wa ardhi alichukua hati ya mzee mmoja aitwa Mwenye Mvua pale Mbezi Beach. Amekaa na ile hati zaidi ya miaka 10. Yule mzee amepambania hati yake mpaka amefariki dunia. Wamebaki warithi wake wanaye, wanapambania hati yao. Akaja kwetu, tukampatia wale warithi, tukampa notice yule tapeli, hakurejesha hati. Tukawapatia wale warithi duplicate title, wakagoa, wakaendelea, wakapata wateja wao, wakawauzia. Yule tapeli akaenda mahakamani kufungua shauri. Mheshimiwa Spika, jaji aliyosikiliza kesi ile mwaka 2015 ndio aliyokuwa wakili aliyeattest document za mzee Mwenye Mvua kwenda kuvunja nguvu ya kisheria, power of attorney ya tapeli yule aliyofanya kwa forgery, na akakutwa na forensic ya jeshi la polisi kwamba amefoji, na akapelekwa mahakamani, na kule yule tapeli akashinda na amefoji nyaraka. Jaji aliyekuwa wakili aliyeattest nyaraka za mzee Mwenye Mvua kwenda kuondoa utapeli ule, kaja kuwa jaji anasikiza kesi ya tapeli, atakwenda kuwaonea wale mayatima, wale warithi wa yule mzee marehemu wa watu. Mheshimiwa Spika, tumeshafungua mimi binafsi, maana mwisho ameanza kuwaita watumishi wa ardhi, ambao sheria na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa, inataka mtumishi wa serikali akifanya kazi afanye kazi kwa kuitetea serikali na atatetewa na mwanasheria mkuu wa serikali. Jaji anaita watumishi kwa majina yao, anawaharasi wale watumishi. Mheshimiwa Spika, hii vita nimeinunua mimi mwenyewe. Nimeandika barua kwa waziri wa sheria na katiba. Hakuna mtu nchi hii yuko juu ya sheria. Majaji nao wanayo kanuni zao za maadili. Tunataka tuone kama kile kilichofanyika ndio maadili ya utaratibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alikuja kutufungulia kliniki ya ardhi na alitoa maelekezo kupitia Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba maswala ya ardhi, ya utapeli wa ardhi una jinai ndani yake. Ambacho tumefanya marekebisho kwenye sera ya ardhi ni pale tu kuongeza ile trespass of land kuja kuwa criminal. Lakini Mheshimiwa Spika, Penal Code sura ya 60 ukisoma kifungu cha 333, forgery, kugushi nyaraka ni kosa la jinai. Ukisoma kifungu cha 302, kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, false pretense, ni kosa la jinai. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yake, lakini tunamshukuru sana Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, anaunga mkono jitihada hizi. Mmeona matapeli papa pale Dar es Salaam wameanza kwenda mbele ya vyombo vya sheria. Hatutachoka mpaka haki za wananchi zipatikane. Na Mheshimiwa Spika, bunge hili limetunga sheria sura ya 113. Moja ya njia za kupata ardhi haikuorodheshwa kwenye sheria ile ambayo bunge hili tukufu limetunga, kwamba unaweza kupata ardhi kwa kupata expert judgment ya kunyaraka za kugushi, eti ukaleta kwa msajili wa hati ukapata ardhi.